Jifunze kutengeneza misingi ya imani yako ili uitumie imani yako. Jifunze kutengeneza misingi ya imani yako ili uitumie imani yako, ili uitumie imani yako, ili uitumie imani yako. Na tutapitia vitabu vichache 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 ambavyo vitatusaidia kwenye somo hili. Kwenye somo hili nitamani tuanzie kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 18 ule mstari wa 7 na wa 8. Huruma Mike Mwasha. Luka sura ya 18 ule mstari wa 7 na wa 8 inasemaje?
Nasoma kwa jina la Bwana. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Amen. Anasema ipo haki ya watakatifu kwa Mungu wao. Lakini Biblia inasemaje? Hiyo haki ya watakatifu inategemea imani ambayo Mungu anataka kuiona. Haleluya. Haki ya watakatifu, haki ya watakatifu haitegemei utakatifu wao. Haki ya watakatifu inategemea aina ya imani walioibeba, aina ya imani walioibeba. Na ndio maana anasema ataiona imani duniani. Maana yake anaweza zikawepo imani, kuna imani ambayo anaitafuta yeye. Haleluya. Ingawa leo sitajikitika kidogo huko, ninatamani tukae kidogo, tutakaa kwenye huu msingi wa imani kidogo, tuchimbue dakika chache hizi kwenye msingi wa imani au kwenye misingi ya imani, na maana ni muhimu sana, ndicho kitu Mungu alichoachilia leo, nataka usikie. Kwa nini misingi ya imani? Na kwa nini ukijenga msingi wa imani utakusaidia kuitumia imani kama kichwa cha somo kinavyosema. Sawa? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu msingi wa imani ndio utakaoamua utumie kwa namna gani imani yako. Msingi wa imani ndio utakaoamua uitumie kwa namna gani imani ulionayo. Msingi wa imani ndio utakaoamua uitumie imani kwa namna gani, kwa namna gani, kwa namna gani. Kwa msingi wa imani, kwa inawezekana kabisa msingi wa imani uliojengwa ukakuzuia kutumia imani yako kwenye baadhi ya maeneo au kwa namna unavyotaka kuitumia. Haleluya, haleluya. Sasa nitaka nianze nisome kwenye kile kitabu cha Marko ile sura ya 14, sura ya 14. Sura ya 14 tunaona mwenye pepo bubu. Biblia inasema mstari wa 18 na kuendelea hadi ule wa 27, utaandika wa mimi nitasoma michache pale. Biblia inasemaje? Marko 9 mstari wa 14 hadi kule chini. Hadi mstari wa 27. Hata walipowafikia wanafunzi waliona mkutano mkubwa wakizunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote ulipomwona walishangaa, wakamwendea mbio wakimsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini? Ngoja nimeanzia mbali kidogo, mbali kidogo. Okay. Mstari wa 17 asema mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, Nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu. Mstari wa 18, na kila ampagaapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Mstari wa 19, akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mlete huku kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitoka povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto. Mstari wa 22 ndio mstari wa muhimu sana. Na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini hakuweza neno lolote. Neno lolote. Akasema, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Yesu anasemaje? Mstari wa 23, Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aamini. Ukiweza yote yawezekana kwa anayeamini, sio ukiweza. Haleluya! Sio swala la huruma, ni swala la imani. Sio swala la upendeleo, ni swala la imani. Na ndio maana tunapopewa nafasi ya kujifunza kwenye swala la imani, ni muhimu sana kuangalia misingi ya imani ulionayo. Haleluya. Haleluya. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana kuangalia misingi ya imani ulionayo. Msingi wangu ni neno la Mungu. Ndio, ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Haujakosea. Ni sawa. Lakini lipi? Haleluya. Msingi wako neno la Mungu ni sawa. Lipi? Lipi? Umekaa ukajiuliza kwamba kuna mahusiano ya msingi wa imani yako na kile ulichokia na neno uliloliandaa kwenye imani. Yaani neno ulilolitumia kwa ajili ya kuiandaa imani, hata kama ni la Mungu, lile neno uliloliandaa kwa ajili ya kutumia kuijenga hiyo imani linaweza kutengeneza msingi wa imani, na imani ikaenda sawa sawa na neno uliloliandaa. Na ndio maana sio tu ni imani ya Mungu, jiulize ni neno lipi lililotengeneza imani yako. Watu wengi wanasema na imani ya neno la Mungu, neno la Mungu lipi? Lipi? Na ndio maana kuna mahali watu wanafika mahali wanajikuta wana vikwazo wanapotaka kufanikiwa. Amebeba imani ya Kristo na anafika anataka kufanikiwa, hawezi. Kwa nini? Anayo imani, lakini msingi wa imani unazuia mafanikio. Msingi wa imani unazuia mafanikio. Unazuia mafanikio. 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 Kwa sababu, kwa nini unazuia mafanikio? Unazuiaje mafanikio? Kwa sababu imani iliyotengenezwa kwenye neno la uponyaji, sawa? Kwenye neno la uponyaji, imani iliyotengenezwa kwenye neno la uponyaji, utapotaka kuitumia hiyo imani ulionayo, itadai mazingira ya uponyaji sawasawa na matengenezo yake. Nimejaribu kutolea mfano huo. Kwa imani, umetengeneza imani yenye neno inayotokana na neno la Mungu la uponyaji, sawa? Sasa unapoenda kuitumia hiyo imani, unapoenda kuitumia imani, kabla ya kudai, itaanza kwanza kudai mazingira ya uponyaji. Inaanza kudai mazingira ya uponyaji, mazingira ya uponyaji, mazingira ya uponyaji. Sasa wakati unatengeneza kwenye neno la uponyaji na mazingira yatayodai ya uponyaji, manake itadai Yafanane na matengenezo ya imani yako. Elewa? Maanake mazingira yale ya uponyaji, imani yako itapodai yale mazingira yafanane na matengenezo ya ile imani. Tutaangalia mifano michache, tutapata nafasi kuangalia kwenye Biblia mifano michache itakayotusaidia. Kwa sababu hapa nilikuwa najaribu kuangalia kwa Yesu anapomwambia huyu mtu kwamba yote yawezekana ila kwake anayeamini. Kwake asiyeamini haiwezekani. Na ndio maana Mungu nakuamini, Mungu nakuamini, atakuuliza katika lipi? Sio kwa sababu namwamini, ila katika lipi? Watu wengi wanafikiri kama nilivyotolea mfano wa uponyaji. Naamini uponyaji, naamini uponyaji. Umejiuliza swali moja. Imani yako ya uponyaji ilitengenezwa kwa sababu gani? Sasa mwingine alipokea ushuhuda. Unaelewa? Alipokea nini? Kuna mtumishi aliniombea, labda alinikanyaga, akaniwekea mikono, akaomba akalia sana. Sikiliza vizuri maelezo. Akaomba akalia sana, akanikumbatia sana, na Mungu akaniponya. Unaelewa? Unaelewa? Baada ya kusikia anaubeba ule uponyaji. Imani ya uponyaji inaingia ndani yake. Anaenda kwenye neno, anaenda kutafuta mahali ambapo Yesu alilia, mfano kwa Lazaro. Sawa eh? Sawa? Kwenye kitabu cha Yohana 11. Mfano kwa Lazaro. Alilia Mungu na akamponya, akafufuka Lazaro. Sio hivyo? Anaondoka huyu mtu, siku moja ana tatizo. Ameumwa. Sawa? Sasa amefika mahali, kwa kweli hapa Mungu ataniponya, yupo mtumishi na naona uwepo wa Bwana. Atapoenda kuombewa, sio mtumishi wa Mungu atakayesababisha huyu mtu afanikiwe. Lakini imani ya huyu mtu, kumbuka imani hii itengenezwaje? Nilikanyagwa, nilikumbatiwa. Unaelewa? Alilia sana mtumishi, akaomba akalia sana. Zingatia vizuri. Kwa hiyo imani inapojengwa imejengwaje? Mtumishi wa Mungu ni lazima alie sana ili mtu aponye. Mtumishi wa Mungu ni lazima amkumbatie sana kwa upendo na machozi ili mtu apone, ili Mungu amponye. Hivi unaelewa najaribu kusema? Ghafla anaingia, anafika mahali, anakutana na mtumishi. Anakutana na mtumishi. Ni atoke. Mtumishi. Anasema, simama hapa nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, mhudumie huyu mtu. Mponye huyu mtu. Amen. Unajisikiaje?
Sijaponywa.
Kwa nini?
Hajanikumbatia.
Nisikize vizuri. Kwa nini ni muhimu kuangalia mazingira uliyotengeneza hiyo imani? Kwa sababu yana nafasi kubwa kwenye matumizi ya imani yako. Yanaweza akasema Mungu, no, sio wewe. Huyu sio mtumishi wa Mungu. Kwa nini halii? Huyu sio mtumishi wa Mungu. Mbona hajabeba mzigo kama yule ambaye nilimwona anabeba mzigo? Sasa wewe unatembea na imani, unafikiri itakusaidia, lakini imani, mazingira uliyotengeneza yanakuzuia. Sio kila mtumishi utamkuta wa namna hiyo, sio kila mtumishi amepewa neema hiyo, amepewa neema hiyo. Sio kila mtu. Lakini wewe imani yako umeijenga namna hiyo. Kwa hiyo unaweza kujikuta ghafla unatafuta matokeo fulani na hayapatikani. Kila ukitafuta hayapatikani. Unajaribu kuomba mwenyewe unakuta hayapatikani. Hujaiona unafika mahali unaingia kwenye maombi. Unaona unajaribu kujaribu uombe ili Mungu afanye kitu. Unasikia kule ndani unataka ujilazimishe au ujibamize hata chini ili upate kile kilio ambacho ulibeba kwenye ile imani. Unaelewa? Ili angalau labda Mungu atasikia, kwa sababu ndio dalili inayojua kwamba okay, mpaka machozi yatoke kwa kiasi hiki, mpaka nilie kwa kiasi hiki, ndipo Mungu anaweza kunigusa. Unaelewa? Lakini kitu kiko ndani ya imani. Kumbuka nijaribu kusema na wewe kwenye msingi huu.
Mara nyingi tunataka matokeo, lakini hatutaki kuangalia misingi inayotengeneza au kusababisha matokeo. Misingi inayosababisha hayo matokeo unayotaka. Wengi tunataka matokeo. Tunataka matokeo. Kila mara tunataka matokeo. Kwa sababu pale unasema Mungu anaponya, nataka matokeo, nataka matokeo, nataka matokeo. Lakini msingi wako wa imani unasemaje? Maana msingi wako ndio utakao kuzuia. Kwa nini? Kwa sababu matokeo hayatatokea bila msingi. Utaposema, anapoomba unasikia kule kwenye moyo unasema bado, hapa bado. Ngoja nikwambie siri moja. Sijawahi sema, ngoja nikwambie. Siku moja, huo ni mfano wangu sasa mimi. Siku moja kuna mtumishi mmoja alikuwa ni maarufu sana. Sasa tulikuwa na mtumishi mwenzangu akaniambia, sasa natakiwa sasa ili tupate upako, kuna mtumishi huyu anatakiwa tuombee. Sasa kwa sababu amesema tukaenda. Sasa mimi nina kawaida na Mungu wangu namna anavyonakaa, unaelewa? Yaani kuna namna Mungu nimezoea ananihudumia, kuna namna nimezoea kukaa na Mungu, tukafika kwake. Kile kilitokea. Aliponiwekea mkono, sikuhisi chochote ndani. Baadaye nilimfuata. Sasa akasema umeshamaliza kuniombea? Kwa sababu sijapata chochote. Hivyo naelewa. Hizi imani kuna mahali na kuzuia kabisa. Kwa sababu mimi nimezoea nikimwomba Mungu basi kuna jambo litatokea ndani yangu ambalo hata kama masikio yangu asikie atasikia. Mwili wangu hauko vibaya, si ukoje, utaelewa kwamba kuna kitu Mungu anafanya ndani yangu. Sasa alipofanya sikuwa na chochote. Nilimfuata kweli baadaye, nilimfuata. Tayari akaniambia tayari. Tayari, tayari. Nikanyamaza. Haleluya. Nikanyamaza. Ndani yangu. Kwa hiyo yeye atakuwa amefanya sehemu yake, lakini mimi ni mazoea niliyokaa nayo imani, nikisema nataka Mungu dakika hiyo kuna kitu na kifahamu lazima kitokee. Unaelewa? Hakijatokea. Sasa nasemaje nimeombewa? Leo kuna nani unagoma? Hapana. Nikamuuliza labda alipita haraka haraka. Msingi. Unajua kuna watu wamezoea kulelewa kwa kiasi fulani. Kuna wengine ambao umetoka mahali umekaa na Mungu, amekufundisha, umefika mahali kuna matokeo umeanza kuyapata, umeanza kupambana. Kwa kuna vitu unaanza kuvizoea na kuvifahamu vya Mungu. Na ndio maana kuna wakati mwingine watu wengine anatoka anafikiri kama yeye anapokaa na Mungu kila mmoja anakaa na Mungu kama yeye. Jambo ambalo si kweli. Na yale matokeo yameingia kwenye imani yangu. Okay, hata nyinyi nawafundisha kila siku kwamba kama hakuna matokeo haujaomba bado, mpaka mbingu ipasuke, mpaka uone matokeo. Sasa ndio wapendwa wangu. Ukija naambia, he, nini kimetokea? Hakuna kitu. Ambia hapana, bado. Bado. Nimeomba mtu huyu, ambia hapana, hapana mwanangu. Nilikuombea, nitakuuliza, je, kuna chochote unaona? Kuna kitu naona. Ambia sawa. Haleluya. Hata Yesu alimuuliza unaona nini? Akasema naona watu kama miti. Akasema wewe bado, bado nenda tena. Nenda tena kanawe. Haleluya. Haleluya. Sikiliza. Kuna mambo madogo madogo kwenye imani ambayo yanaunda imani kwa siri bila wewe kujua. Ni madogo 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 yanaunda imani yako kwa siri bila wewe mwenyewe kujua. Na ndio maana hata unapoona unapata vikwazo, hata wewe mwenyewe utaanza kushangaa, kwa nini nimekuwa hivi? Kwa nini niko hivi? Kwa nini niko hivi? Kwa sababu yale mambo madogo madogo ya kiimani yanaingia. Nilikuwa natolea mfano wangu mwenyewe, unaelewa? Mungu amefanya naona kitokea hiki, si kimetokea hiki, kimetokea hiki. Basi kule ndani kuna namna ambavyo ndani yangu naanza kujijenga. Kwa hiyo ninaposema Mungu ananihudumia, maana ndani yangu niko tayari kwa ajili ya matokeo. Siko tayari kwa ajili ya kuhisi. Unajua kuhisi eh? Na ndio maana kila siku naambia Mungu ni halisi, sio hadithi. Anaishi, yuko hai.
Kumbuka tunasema wa uponyaji. Sasa kama ni uponyaji, hata aina ya uponyaji wa ushuhuda tu peke yake unaingia kwenye imani yako. Siku moja utajaribu kumwambia Mungu, nahitaji unihudumie, lakini kama imani yako haijatengenezwa na neno au ushuhuda unaofanana na ugonjwa ulionao ndani yako, imani itagoma kwa ajili ya kupokea uponyaji. Utajikuta ghafla unatafuta njia zingine za kujihudumia au kuhudumiwa, kwa sababu imani yako kuna vitu havishabiani na kile kitu. Haleluya, haleluya, unanielewa? Kwa kama huyu mtu alikuwa na kansa, imani inaanza kusema kansa inawezekana, na inabeba msingi wa kansa, inaanza kubeba maelezo ya kansa, na vile vitu vidogo vidogo vinaingia ndani. Angalia kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 ule mstari wa 10. Twende mama mtumishi. Warumi sura ya 10 mstari wa 10. Warumi inasemaje? Bwana, kuna mambo madogo madogo wakiangalia watu wanasema kweli na imani, lakini kuna matukio yanayo madogo madogo yanaingia yanayoshabiana na imani na huyajui yanaingia. Twende
Warumi 10 mstari wa 10.
10.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Okay. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Hapo ndipo pagumu sana. Kumbuka, kwa moyo mtu huamini hata kupata nini? Haki. Na kwa kinywa ukiri hata kupokea imani, kupata wokovu. Uwaye, nenda ukaangalia kwenye moyo wako, kwenye moyo wako, kwenye moyo wako. Kama moyo wako haukubaliani na mazingira unayotaka kupokea kutokana na imani yako, moyo ukagoma. Maana ile imani hukaa kwenye moyo, maana kila tukio linaloingia linajenga imani yako, lazima liguse moyo wako. Haleluya. Na kila tukio la kiimani linaloingia ndani yako lisipogusa moyo wako, nini kinatokea? Moyo unagoma kutoa imani. Angalia, kinywa kitadanganya, hakitasema ukweli. Kwa nini? Kwa sababu moyo hauna uhakika juu ya tukio hilo. Haleluya, haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Narudia tena, nasema haya matukio madogo madogo yanapoenda kujenga imani, yanagusa moyo wako, yanagusa moyo wako. Moyo wako unakubali na kuyapenda, ndio unajenga kwenye msingi wa imani yako. Mambo madogo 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 haya ya kiimani, ya kiimani, ya kiimani, ya kiimani, yakigusa moyo, unapenda, unafurahi, unayakubalia, ndipo unaenda kupeleka ndani, unajenga imani. Ukitaka kuangalia hili, nikizungumza na wanawake wanaweza kunielewa vizuri. Wanawake wanaweza kuelewa vizuri hili. Umejiuliza kwa nini wanawake, baadhi ya wanawake, hata angekuwa na fedha, hata kama ndoa yake ingekuwa vizuri kiasi gani, lakini anakuja kuangukia kwa mtu ambaye sio salama kwake na hakumfaa. Anamwacha mume wake, anaenda kulala na houseboy. Anamwacha mume, analala na fundi garage. Umeisikia? Au dereva bodaboda. Haijalishi mume ana gari, haijalishi ana kampuni, ana kila kitu, na wanapendana vizuri. Sio kwamba wamekorofishana, hawajakorofishana, ila anajikuta hata yeye mwenyewe anashangaa, anajikuta yuko kwenye upande wa pili.
Kwani hilo unalijua wapendwa wangu? Eh? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vizuri. Nini kinatokea? Imani ya mwanamke, kila kinachoingia anachopokea cha kumpendezesha hata kama ni kidogo, kinaanza kujenga imani. Imani haina akili. Kumbuka. Usije ukachukua. Watu wengi wanafikia kwamba imani, hata imani ya kiroho, ukitaka utumie, sijui una elimu gani, ukataka utumie imani ya kiroho kuielewa, itakuchanganya, itakuvuruga, utaijua. Hata Mungu utasema hayuko. Sasa utashangaa matokeo ya wengine yanayotokea ya kweli na ya wazi, kwa sababu imani haina akili. Imani inajengwa na hisia na upendo. Inajengwa na hisia na upendo. Kwa akipokea zawadi ya kwanza siku moja, hata kama ni 200, yeye ana milioni mfukoni, ataifurahia ile zawadi. Kesho, kesho, kesho kutwa anakuta amesahau hata jina lake. Amesahau na mume nyumbani. Amesahau kila kitu. Kanuni. Mwanamke ni kazi sana kuishi na kanuni na msimamo wake. Ni kazi sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu hii tu moja tu. Atakutana na vitu vitavyoingilia imani yake pasipo kutaka. Vinginevyo anatakiwa awe mkali tu, awe kama chui tu. Labda hapo anapona. Haleluya. Okay. Imani inatengenezwa kwenye moyo. Kila tukio linaloingia ndani yako lililobeba upendo na hisia ndani linaanza kuzunguka kwenye moyo. Unapoenda nyumbani unaanza kutafakari. Unapotafakari linakaa ndani. Lile neno linaanza kujenga imani ndani yako. Kwa unajikuta kuna imani inajengeka ndani yako. Kwa nini nimetumia mfumo huu? Kwa sababu wanaume sisi tunaishi kwa akili, unajua eh? Tunaona na tunaanza kutafakari kwa namna ya akili. Na ndio maana unaweza kusema mbona nimefanya vizuri, lakini nikamwambia umefanya vibaya. Kila mwanamke ukimuuliza anasema kwa nini haoni? Haoni kwamba mimi najitoa? Kwa sababu yeye hatumii hisia zako. Yeye anatumia akili. Akipiga hesabu waliojitoa kwa waume zao kwa ngapi wanajitoaje, anaangalia naye anakuta mbona wale wamezidi kuliko yeye. Nafikiri atakumbuka ule msaada wako. Hiyo ni siri. Usimwambie mtu. Haleluya. Haleluya. Umeona akili inavyofanya kazi? Utaandaa kila kitu vizuri unapotegemea mwenzako, anaangalia ulioandaa na analinganisha na wengine mpaka uone upekee wako. Sasa kuja kuona upekee wako sio leo. Kwa nini nimegusia hapa na Mungu anataka kuachilia namna hii? Kwa sababu inawezekana watu wengi wana imani lakini hazina matokeo. Haleluya. Yaani ana imani, tumia lugha hii kwamba hazina soko. Hazina soko. Hazina soko. Sasa imani zinazojengwa na kwa kutokuwa uangalifu. Sasa nikuuliza swali, wewe una shuhuda ngapi ambapo umezipokea kwenye swala la uponyaji? Hapo nitakuuliza swali, hivi umewahi kukutana na mtu mwenye tatizo kama la kwako, alafu akakwambia na akakuthibitishia alichokipata? Kama hujakutana, imani zako ulizonazo za uponyaji, kama una imani, na ndio maana nasema misingi ya imani maana ni nyingi, unaelewa? Hata kama za uponyaji ni nyingi. Sasa unaweza kukuta matatizo ambayo umepata ushuhuda na neno umesoma kwenye Biblia hayalingani na tatizo ulilonalo. Kwa hiyo unawezaje kupata ujasiri kwenda mbele za Bwana na kukiri? Biblia inasema ukikiri kwa kinywa unapokea nini? Wokovu. Ukiamini moyoni. Sasa unachokiamini wewe kuhusu Mungu na kila ambacho tatizo lako havifanani. Haleluya. Haleluya. Mazingira uliyotengenezea imani na mazingira unaenda kutumia ni mazingira mawili tofauti. Haya, niambie. Matokeo yanakujaje? Hapo kwa kweli Mungu atakuwa mbali sana na wewe. Hata kama yuko karibu, utakuwa unamuona mbali sana. Jaribu namna hii. Jaribu namna hii. Kwa nini Kuzingatia hata matukio ya imani uliotengenezea imani. Kwa nini ni muhimu kuzingatia hata mazingira uliotengenezea imani, location, mazingira uliotengeneza imani. Umetengenezea imani yako mahali gani? Mahali gani ulipotengenezea imani? Mazingira uliotengenezea imani, uliotengenezea imani. Kwa sababu pia hayo mazingira yanakupa nguvu, au napenda kuta morali au nguvu. Sipendi kutumia sana morali, msukumo wa kupokea, msukumo wa kupokea. Yale mazingira uliyotengenezea imani yanakupa msukumo wa kupokea ndani, Msukumo wa kupokea, msukumo wa kupokea, msukumo wa kupokea. Kwa unaposema sasa ni wakati wa kupokea, kule ndani kunaanza kujiandaa namna ya kupokea. Sasa kunapojiandaa namna ya kupokea, vinatolewa namna ambapo nataka kupokea. Sina jambo kusema. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Umefikiria namna hii, unakuta wameleta kande kwenye sinia, alafu unatarajia kwamba kuna vijiko vinakuja, unashangaa mmoja anainuka anaenda kukata migomba kwa ajili ya kulia. Unaweza kujikuta ladha ya kande imeondoka. Kuna mtu ananielewa kweli? Nachosema. Jaribu namna hii. Mazingira yanayotoa yasipofanana na mazingira uliyotengenezea, ghafla ndani kutagoma kupokea. Kwa nini? Hakufanani. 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 Najua siku hizi watoto wa matajiri au watoto wa watu wenye uwezo wanaporudi kijijini kwa mabibi ambao hakuna uwezo, wanaenda kutalii. Kwa sababu anajikuta vile alivyovizoea si ndivyo vilivyo. Kwa hiyo sio kwamba anapenda hicho chakula, ila anaanza kukula kwa kushangaa. Sio kwamba anakipenda, ni utalii. Nikisema utalii unaelewa eh? Kwa anapoenda kumbukumbu, hakumbuki jitihada za bibi yake alipopika chakula kizuri, ila anakumbuka mazingira aliyoandaa, anashangaa. Haleluya, haleluya. Nikienda kwa lugha hiyo naelewa nete. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa angalia, kama imani iko moyoni, kama ndani ndiko unapopokea haki, maana yake ili uanze kupokea ule wokovu kutategemea sana mwili wako kusema ndio, niko tayari kupokea. Sasa kabla mwili haujasema, moyo unakuwa wa kwanza kuchunguza. Haleluya. Mtu akitokea akasema ninakuamini, nini unafanya? Si unaanza kumchunguza namna anavyokuamini. Akisema ninakuelewa, unaanza kumchunguza namna anavyokuelewa. Akisema nakupenda, unaanza kufikiria namna anavyokupenda. Hivi kweli anasema ananipenda, ananiamini kweli? Haleluya. Hakuna matokeo ya kiimani kama mwili wako hauna utayari wa kupokea, kama moyo wako hauna utayari wa kupokea. Moyo ukigoma, haijalishi nguvu za Mungu, haijalishi Mungu atataka kufanya nini kwa ajili yako, haitawezekana kupokea. Kwa nini? Kwa sababu mwili umegoma na moyo umegoma. Imani imefungiwa ndani ya moyo, haitatoka. Kwa sababu matokeo haya yanahitaji, yanategemea sana mazingira hayo, yanategemea sana mazingira hayo. Kule kwenye mwili kuseme yes, kule kwenye moyo ndani kuseme ndio, kuseme ndio, kuseme ndio. Kusiposema ndio, kule ndani kuna kata. Haijalishi kuna Maombi yatakuja ya moto kiasi gani? Hakuna kitu. Hakuna kitu. Haleluya. Hakuna kitu. Kuna wakati mwingine mimi nilikuwa napata shida. Unakuta nafika mahali unamhudumia, okay, hasa jinsia tofauti, unakuta ni binti unamhudumia, unapomhudumia wewe una focus kuomba, yeye ana focus kwamba je, hata nitongoza, hata mimi nakazana kuomba afunguliwe. Anachotafakari ndani ni tofauti na mimi ninachotaka kufanya. Omba mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, nasema mpendwa, leo usiombe kwanza, tukae kwanza. Hivi unafikiri unavyoniona naweza nikakutamani? Kwa nini mtumishi? Kwa sababu hii ni mara nyingine nimeona ndani ya kila nikiomba unapokea kidogo, unatumia nguvu nyingi sana. Muda nitakiwa kuombea hata wagonjwa 10, naomba na wewe peke yako, lakini kuna uponyaji ni kidogo sana. Nenda kwa Mungu kuangalia na kufuatilia ndani, wewe unanitafakari, unafikiria kimahaba, mimi niko mbali. Sasa amua moja. Hivi unaelewa kusema? Wewe nenda kaangalia namna hii. Hata anapokushika mtumishi ambaye hauna imani naye, unasikia hofu ndani yako, unatamani toa hata mkono wako. Huo uponyaji utaingia wapi? Watu walikuwa wanatoka wanaenda kujirusha kwa Yesu mradi wa kuhusu, unaelewa? Utayari ndani. Haleluya. Utayari unaweza kurahisisha kupokea jambo la kiimani. Utayari, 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 utayari unaonda. Naona watu wengi waangalie utayari walio nao, wanachoangalia ni kwenda kupokea tu kwa mtumishi. Akifika anakutana na mengine kabisa. Utayari ulio nao ndani yako utakusaidia kupokea jambo la kiimani. Maana mwingine alisahau, nitakazia kidogo. Jambo la kiimani maana yake jambo linalotokana na masuala ya kiimani. Maana hapo usigusie swala la uponyaji peke yake, na kugusia zaidi ya uponyaji. Haleluya. Kuna matokeo mengine mahitaji ya kiuchumi, mengine ya kwenye ndoa, yaani kila mahali, kila mahali, kwenye kila mahali, kwenye kila mahali. Kila mahali. Jambo la kiimani. Kule ndani kuna ngoma. Ukigoma umezuia. Sasa ndio umaikaa na kuangalia unavyojirekebisha kisaikolojia, kwa sababu sasa nimekusukuma hadi hapa, nataka niseme na kidogo. Sasa umaikaa na kuangalia, kwa mfano design ya msingi wa uponyaji ulionao, ukiuangalia sasa, kama hujapata nafasi kukaa kuangalia, kakae nyumbani kaangalie, kakae kaangalie imani ya uponyaji ulitoa wapi, ulitoa toaje, ulitengenezea wapi? Ghafla unaanza kuona kwamba imani hii kwa kweli ni nzuri, lakini unajua ni sawa na kuwa na fedha iliyotoboka eh? Kama haujakaa na kuitafiti na kuanza kutengeneza kama no. Imani yangu ni lazima iwe imani ambayo imejengwa kwenye msingi wenyewe. Huu msingi wa imani huu ni mzuri, ni wa Bwana, ni kweli, lakini hautaweza kunisaidia kwenye matatizo yangu. Hautaweza. Hautaweza. Kwani yeye kutana na mtu anakuambia namwamini Mungu, na Mungu anaweza kunisikia na kunifanyia kitu kizuri, anaweza kuniponya, anaweza kunifanyia chochote kile. Ni Mungu, ni Mungu wangu. Lakini nenda kaangalia, lakini haachi dhambi. Haachi dhambi. Ana uhakika na Mungu na dhambi anayo. Ukimuuliza kwa nini, anakuambia nani aliyekuambia mwanadamu atakuwa mtakatifu kabisa? Maana ndani yake alipobeba imani, alikobeba imani, alibeba imani plus mchanganyo. Unanielewa? Na anatembea nayo. Ukimwambia, mimi nimeona wengine wakisema mtumishi hatukuelewi. Unajua kwa nini? Nasema natakiwa mtakatifu kabisa. Anasema haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani. Na mimi inawezekana kuwa mtakatifu kabisa. Haiwezekani. Anasema haiwezekani. Kwa sababu misingi aliyoibeba ya imani Inagoma. Inagoma. Na ndio maana akifika mahali anasema yalikuwa ya zamani kina Petro, kipindi kile cha Yesu ndio waliweza kuwa watakatifu kabisa. Lakini Yesu ni yeye yule jana leo hata milele. Umekaa ukaangalia imani uliyo nayo. Haleluya. Mwambie jirani yako nazungumzia msingi wa imani. Sema anafundisha msingi wa imani.
Anafundisha msingi wa imani.
Sasa kama hujakaa ukatazama, fikiria. Nitaka kusoma mifano mingi huko, nimeona niache tu ile kitabu cha Luka 7, andika chote, kuna mifano mingi ya uponyaji kule ndani. Ile Luka 7 ya tujaandika, nitaka kupita huko sana sana sana, kuna mifano mingi mingi huko mingi tu, mimi nitasema wewe utakuwa unatafuta ya kwako. Sasa wewe ulipata imani umejenga kwa mtu mwenye kansa, lakini wewe sio una kansa. Kuna mwingine amejenga imani ya kufufuka katika wafu kama Lazaro, lakini wewe hakuna aliyekufa. Una imani ya kufa na kufufuka, lakini wewe hakuna aliyekufa. Unaelewa? Hakuna kitu kigumu sana. Mtu unatamani mtu akuwekee mikono kichwani ili uweze kupokea uponyaji, hapo mtumishi anasimama mbali, ana uhakika kukugusa hata kama hajakukaribia. Unajikuta mko mambo mawili tofauti. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Nenda kaangalia imani yako. Inawezekana kabisa unayo imani, lakini imani yako haina soko ya kukutoa kwenye matatizo yako. Unayo imani ni kweli, ni ya Mungu ni kweli, uliona Lazaro ni kweli, uliona yule mwanamke ambaye miaka 12 alitoka na damu alimaliza kila kitu, na wewe umehangaika ili umalize kila kitu ili mwishoni uende kwa Bwana. Ni imani nayo. Hatutangulia kwa Bwana, tutatangulia kwingine kwanza. Tutaenda kwa majirani, tutaenda kwa marafiki, tutaenda kwa ndugu, tutaenda kwa mganga kienyeji, tutaenda hospitalini. Tukifika mahali, kwa kweli hapa nimetimiza imani ya mwanamke yule. Mimi nakutana na watu wengi, wengi ananipigia simu, ananiambia sasa naamua kumtafuta Mungu. Mlolongo anaonipa, mtu anakuambia nimezunguka kwa waganga 70 wa kienyeji, bado hospitalini. Ameuza mpaka ameishiwa. Alafu anasema mtumishi, kwa kweli nimezunguka, nimechoka. Nimechoka. Kwa nini kwanza na Bwana kwanza? Mbona swali lako? Maana huyu mtu ana imani ya yule mwanamke. Biblia inasema aliteswa na mengi na matabibu. Unakuta umefanyiwa kila aina, kila aina, umeoga barabarani. Wengine amechinjwa, mmoja ananiambia ndani ya hao waganga 70, mwingine ananiambia niwe kama nimekufa. Akaenda kaburi, wakaenda makaburini, wakachimba kabisa shimo kwa ajili ya kumzika mtu. Hapo akachinja mbuzi, akachinja kondoo. Yeye akalala kwenye kaburi pale, yuko hai sio amekufa. Atoka tatizo. Hakuna kitu. Anakuja niomba naye dakika 5. Dakika 5 zikwisha, akawa amepona. Vitu vilikuwa vinatembea kichwani na hali ilikuwa imebadilika. Waganga 70. Sasa ni mmoja, bado wengine anambia sikumbuki waganga nimezunguka wangapi. Hivyo naelewa ninachosema, lakini kuna mahali unahitaji kurekebisha. Kuna mahali unatamani muone Mungu, lakini imani uliyo nayo haina sifa ya kumsogeza Mungu na wewe. Na ndio maana kule ndani jifunze kutengeneza mtazamo huru. Kule ndani yako unapojenga imani, jifunze kutengeneza mtazamo huru. Upo mtazamo huru, mtazamo usio na mpinzani, mtazamo usio na mpinzani, mtazamo huru utakao kusaidia unapomkaribia Mungu uweze kukutana na Mungu. Mtazamo huru, mtazamo huru. Sasa mtazamo huru unaanzia hapo kwenye marekebisho ya mazingira ya msingi. Ngoja namna hii. Haijalishi mtu anasema kitu gani, lazima ndani yako uanze kumtazama Mungu. Haijalishi ni mtumishi anasema nini, Anza kumtazama Mungu ndani ya lile jambo. Sasa watu wengi wanatazama yale mazingira badala ya kumtafuta Mungu. Haleluya. Watu wengi wanataka kuyaelewa yale mazingira lakini sio Mungu. Wanataka kuyaelewa mazingira na sio Mungu. Sasa unapoingia kufanya namna hii, ghafla unajikuta unapobeba unabeba kila kitu. Hujaiona unafika mahali unamtaka Mungu wa Lama, wakati wewe uko Tanzania hakuna sehemu inaitwa Lama. Kwa hiyo namna hii, nataka Mungu wa Galilaya. We, huko hakuna Galilaya. Hebu naweje kusema hii tabia inaenda kwenye lile neno la Mungu na yale mazingira na yale matukio unayabeba. Unapoyabeba unaenda naye. Okay, Mungu wa Galilaya, Mungu wa Galilaya. Huyu Yesu sio wa Galilaya peke yake. Sasa Tanzania kuna Galilaya. Unaanza kuvuta kumbukumbu za Galilaya kulikuwaje kipindi kile. Ni tofauti na kipindi cha sasa. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata Mungu akitaka kujifunua kwako ni ngumu. Galilaya. Kwa anapokuja lazima aanzie na Galilaya. Kama atakusaidia. Haleluya. Nimesema unapojenga, unapoona kitu Mungu anafanya, usikae tu kwenye mazingira. Hakikisha akili yako na mtazamo wako unamtazama Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kama utamtazama Mungu kwa jinsi hii, kuna namna fulani ya mipaka ya kiimani utaiona. Utaposikia Mungu utatafuta uthibitisho wa Mungu na sio uthibitisho wa mazingira. Haleluya. Uthibitisho wa Mungu na sio uthibitisho wa matukio. Nimesema mtazamo huru. Itakusaidia sana. Itakusaidia sana. Itakusaidia sana. Kwa hata kama Mungu atataka kufanya kitu kwako ni ngumu. Wewe unaona mtu amefika, Mungu anatakiwa aongee naye na mzazi wake aliyekufa. Anatakiwa atumie Mungu sura ya mzazi wake aliyekufa, kwa sababu duniani hamwamini Mungu wala shetani ila mzazi wake tu, naye amekufa. Sasa Mungu anafanya, inabidi atume malaika ambaye sura ya mzazi aliyekufa aje aanze kumweleza, na kisha atafanya kwa haraka sana kutimiza. Hamwamini shetani wala hamwamini Mungu, hata mwenyewe hajiamini, anamwamini mzazi wake, naye amekufa. Kwa hiyo Mungu anafanyaje? Anachosema haleluya, haleluya. Mazingira yanaweza kutengeneza mipaka. Haijalishi umeokoka, wapo waliookoka wanatokewa na watu waliokufa na wanazungumza nao. Wanafika mahali wanaanza kujiuliza, kwa nini mzazi wangu azungumze na mimi? Kwa nini baba yangu? Kwa nini mama yangu? Kwa nini azungumze na mimi? Hapo anazungumza maneno ya Mungu. Tumeambiwa wale watu waliokufa hakuna mahusiano na mtu aliye hai. Kwa nini? Lakini Mungu anaona imani yako iko kwa yule mtu, asipotumia ile imani na mazingira yake haiwezekani. Nenda kaangalia mazingira ulionayo. Nazungumzia mipaka. Nini? Mipaka. Mazingira ya imani yako anaweza kutengeneza nini? Mipaka. Mipaka. Ukitaka uone jambo, ulione lilivyo, uje siku moja itoke namna hii. Mungu akwambie leo ni Jumamosi, fanya ibada. Anapokuambia fanya ibada au nenda ibadani, ghafla akili yako inaenda kwenye wale wanaoabudu Jumamosi na kanuni zao na itikadi zao. Kwa hiyo Mungu anataka niabudu kama wale. Kuna kitu ndani unatakiwa uelewe, na Mungu akusaidie kutengeneza, kwa sababu kuna mahali hamuoni Mungu, kuna mahali unataka umuone Mungu, lakini vizuizi viko ndani, hauwezi kumuelewa Mungu, kwa sababu Mungu anapotaka umuelewe anakuja kama Mungu na sio kama wanadamu. Hawezi kuja kama Mungu wa Tanzania, anakuja kama Mungu wa mbinguni. Anapotaka kuzungumza na wewe, akili yako wakati inatafuta mazingira, unakuta ghafla ndani yako unaona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usilichukue neno la Mungu kwa namna ya mahali. Ichukue neno la Mungu kwa sababu ni Mungu amezungumza na wewe. Kama Mungu anakusaidia kuelewa neno hili, imani yako haitakuwa na upinzani. Unajua kwa nini? Kwa sababu hata kama utakuwa mahali ambapo ni pagumu, hapafikiki, patasababisha Mungu akufikie. Hata umefika mahali ambapo hapafikiki, unaona hakuna mtumishi, hakuna yeyote, hakuna anayeweza kuomba kwa ajili yako, lakini ile imani itasababisha Mungu aweze kukufikia. Unafikiri kwa nini tunakosa maelezo ya Mungu? Kwa sababu mfumo wa imani zetu unamfanya Mungu awe bubu, awe kipofu, asiwe na miguu. Mfumo wa imani tulionao unamfanya Mungu awe bubu, awe kipofu, awe hatembei, hana miguu. Hana miguu. Hana miguu. Kwa nini? Kwa sababu kule ndani kunasemaje? Kunasema Mungu yuko wapi? Yuko mahali fulani. Mungu hawezi kunikamata. Sasa siku Mungu anapokamata na kutikisa, ufanyeje? Utasimama wapi? Haleluya. Haleluya. Kuna mahali Mungu anaweza akataka kufika mahali kwa kugusa. Si lazima Mungu atuguse, hapana kugusa. Si ana mikono. Hivi wewe fikiri unaona Mungu asiye na mikono, afu unatamani akupe kitu, anakupea nini? Unasema Mungu akubebe, wakati unaona kabisa kama hawezi kukubeba. Ni maandiko yanasema ndani yako hujajithibitishia, huna uhakika huo. Vipi akikubeba? Utasema ni Mungu? Ngoja nijaribu namna hii. Hii cha mwisho nitafundisha kwa sababu ni somo, sio kwambia amenipa Mungu sasa. Kwa hiyo mpangilio nao uona huo ndio Mungu anataka uende nao huo huo. Kwa hiyo usiniulize kwa nimepanga namna hii. Nataka nigusie kitu kingine. Nasikia ndani yangu. Mazingira ya maandalizi ya imani yanaweza kuvunja imani ya Mungu. Mazingira ya maandalizi ya imani yana uwezo wa kuvunja imani ya Mungu ndani yako. Nitakaa kwenye maelezo, sitapita sana kwenye maandiko. Na wewe utakaa unatulia unasoma kwenye maandiko, utakutana na vinavyofanana na haya. Mazingira hayo uliotengenezea imani yanaweza kuvunja imani ya Mungu, kwa sababu ya kuvunja imani ya Mungu. Imani ya Mungu. Imani ya Mungu. Sasa sisi tuanzie pale anaposema na wewe una jina la kuwa hai lakini umekufa. Ufunuo sura ya 3. Anasemaje? Mstari wa kwanza. Na kwa makanisa na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiye anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai nawe umekufa. Sijakosea. Kwani mtu akiwa akisema niko hai, ameokoka, anasema na imani, na ile imani aliyonayo ni imani iliyokufa. Vipi huyo mtu anasema yuko hai amekufa?
Amekufa.
Andika na kile kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 17 hadi 22. Yakobo sura ya 2 mstari ule wa 17 hadi ule mstari wa 20. Anasema imani isipo na matendo ni sawasawa na roho pasipo mwili. Anasema imekufa nafsi mwake. Sawa? Imani pasipo matendo haizai. Sawa?
Sasa nataka kuzungumza na wewe kwa jinsi hii kwamba nisikilize kwa makini sana. Kuna tabia za watu ambao hubeba kila imani inayohusu Mungu bila kuchunguza hayo matukio. Haleluya. Kuna watu wanabeba, akisikia kile cha imani anabeba, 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 anabeba. Kwa akisikia shuhuda mbalimbali ambazo hana uhakika. Mariamu alipoambiwa Elizabeti ambiwa mimba, alifunga safari kwenda kwa nani? Kuna wakati mwingine usibebe tu ushuhuda, thibitisha. Usiamini kwa kusikia tu. Kumbuka, sio nanielewa, sisi ni watu. Naelewa, sisi ni watu. Wakati mwingine mpaka tufanye nini? Tusipopapasa inakuwa ngumu. Kubeba maneno ya kiimani usiyothibitisha yanasababisha msingi mbovu ndani yako. Kuyabeba maneno ya kiimani usiyothibitisha, ambayo hujathibitisha, yanakujengea msingi mbovu. Yanakujengea msingi mbovu. Yanakujengea msingi mbovu wa kiroho. Yanakujengea msingi mbovu wa kiroho. Wa kiroho. Biblia inazungumza habari ya msingi imara wa imani. Sio hivyo? Kwa hiyo kama maneno hayo uliyosema hujayathibitisha, msingi wako wa kiimani ni mbovu. Kuna wakati tunasema mtu ana moyo mbovu. Shida sio moyo mbovu, ila ni imani mbovu alionayo ndani yake. Katika kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 20. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Imani takatifu. Yuda sura ya kwanza mstari wa 20. Kwa hiyo angalia. Unajua kwa nini? Kwa nini watu wengi wanafika mahali hawajielewi? Kwa sababu kule ndani ana maneno ya kiimani mengine, hajui nani amemwambia, hajui ameokota wapi, anayo. Sasa uliwahi fikiri unafika mahali unaenda mbele za Mungu kwa akili za kuambiwa. Unaenda mbele za Mungu na shuhuda zako zile ambazo huna uhakika. Unaenda mbele za Mungu na maneno yako ambayo yako kama hadithi. Mungu akiuliza nani amekwambia? Yeye hamjui tu. Kuna wakati Mungu anauliza ila anaona hamwezi kusikia, anauliza kwa vitendo. Kwani Adamu aliposema niko uchi, Mungu alimuuliza nani aliyekuambia uko uchi? Si ndio Mungu yule yule? Unafikiri leo wewe unapofika mahali unasema unajua Mungu, unajua na ushuhuda fulani, fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, na fulani aliwahi niambia umefanya kitu fulani. Mungu anauliza. Anafika pale anauliza, hivi ni mimi nilikwambia, yeye amekwambia, unajuaje? Sasa nataka kuzungumza. Mungu anazungumzaje kwa vitendo? Anakuulizaje maswali kwa vitendo? Unajikuta unaomba, hakuna kinachotikisika. Ukiomba, unaomba, hakuna kinachotikisika. Maana hakuna kitu. Eti wapendwa wako. Hakuna kitu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 ule mstari wa 26 hadi 30. Hata tukipapasa papasa Mungu anajibu, anasikia. Sasa wewe umepapasa mara ngapi? Unapapasa mpaka unajipapasa mwenyewe. Hakuna kitu. Hiyo ni Matendo nimesema 17, 26 na 30. Sasa utaanza kuelewa kuna namna mambo Mungu anafanya. Mungu hawezi mtu wake kufika mahali ukateseka alafu Mungu akanyamaza. Haiwezekani. Sio aliye Mungu, sio neno la Mungu, sio kusudi lake. Na kwa nini Mungu amenyamaza? Ni kwa sababu angalia mazingira ya kwako. Angalia mazingira ya kwako. Unafikiri wewe kama mzazi, wale wenye watoto, ukiwa na mtoto, mtoto akikuuliza baadhi ya swali lingine, unaona usimjibu na nyamaza, kwamba ajipe jibu mwenyewe. Si ndio? Atauliza lakini utamtazama, hautamjibu. Yeye mwenyewe akikuangalia anajua hapa hii nimekosea, sio la kuuliza.
Sasa unakuta ghafla umeenda kwa Mungu, umeenda kwa Mungu, umeenda kimya, hakuna maono. Mungu anajibu na anajibu kwa njia tatu: ndio, subiri, hapana. Sasa zile imani zingine zinasemaga Mungu anasemaga ndio peke yake. Na leo tatizo la imani zile. Hivi unajua unaweza kaenda mbele za Mungu akamwambia hapana. Akamwambia hapana. Hakuna baba ambaye mtoto wake atampa kila kitu anachokiomba. Hakuna. Na kama atampa, unajua watoto, unajua mtoto. Mtoto anafikiri kila kitu ni kizuri, lakini kuna vitu vingi vyenye sukari vinaongoza sana, vile vitamu vingi vinaongoza wakuu wa watu na madhara. Wewe nenda kaangalia vile wanavyosema ni vitamu, afu wanasema ni vizuri, vinaongoza kwa kuwa watu na kuleta madhara. Sio kila kitu unachokiona sawa ni sawa mbele za Mungu. Baba yeyote anaangalia future ya mtu ya baadaye, anaangalia maisha yatako matokeo ya baadaye. Wakati wao unasema leo, Mungu anasema kesho kutwa. Unaenda mbele za Mungu unamwambia Mungu nahitaji ugali wa leo, na Mungu anaona ni haki kukunyima ugali. Mwambie Mungu nataka chakula cha wiki nzima. Mungu anaona ni haki kukunyima chakula, kwa sababu anaona hakuna maono. Wewe ni mlafi kama mwingine, ni mjinga kama wajinga wengine tu. Haleluya. Haleluya. Mama nimepanga, baba nimepanga, ambia sawa, nataka chakula cha wiki hii. Unamwambiaje mtoto? Unamuuliza swali, anazo au hazipo? Kesho wiki kisha anataka sana chakula cha wiki moja. Nini inatokea? Kwa wewe utakuwa una shida kwa baba yako eti? Maana Mungu anataka maono yatakayomsaidia, ambayo atasaidia watu wengine. Mungu alimwambia Ibrahimu, nitakubariki na utakuwa baraka kwa watu wengine. Haleluya. Umekaa ukaangalia kwa namna hiyo hiyo, kwa mawazo yako, kwa namna ambavyo unaenda mbele za Mungu. Umeienda mbele za Mungu ukamwambia Mungu, nahitaji uniguse, au nataka unitokee, au nataka ufanye jambo kwangu, lakini moyoni mwako unatamani akifanya jambo ifike mahali kuna watu ambao hawajamjua Mungu, kawathibitishie kwamba Mungu ametenda, ili waanze kumfuata, wamfuate Mungu na sio wewe. Haleluya.
Amina.
Siku hizi ni rahisi tu. Siku hizi tunavuna watu kwa ajili ya makanisa, tunavuna watu kwa ajili ya namna ya sadaka tu, lakini hatuvuni watu kwa ajili ya kwenda mbinguni. Sijui nani ninachosema. Angalia, angalia. Kuna maneno huwa unayabeba ya kuhusu matatizo. Unajua nimemwamini Mungu lakini kuna kitu amefanya hiki. Yaani kimetokea kibaya, yaani Mungu utafikiri anioni. Hujaisikia watu wakisema namna hiyo, na ni wapendwa na wameokoka. Nitakuuliza swali, yale maneno yanapoingia ndani yako kwenye moyo ambako ina imani yako, nini wewe unafanya nayo yale maneno? Na kama hujafanya yale maneno chochote, maana umeyavuna pamoja na maneno ya kujenga imani yako. Kuna mtu yuko hapa kweli? Haleluya. Au umechoka tayari? Narudia tena. Kuna maneno tunasema hivi, ukibeba kila maneno ya imani yanaweza kutengeneza imani kwa usio. Sasa umaijiuliza namna ambavyo umechukua maneno ya imani yoyote yale unayasikia, unayabebelea tu yoyote yale, alafu ghafla umechukua na maneno ya imani ya kuvunja ile ya kuvunja moyo na imani nayo umeyabebelea kule ndani, yamekaa pamoja. Umaijiuliza kule kwenye imani yako kuna nini kinakuwa? Pengine hajanielewa. Hivi umejiuliza kwa nini kuna mahali unapotaka kusimama, hapana, amini Mungu atafanya. Kuna kitu kinarudi ndani yako kinasema anafanya, lakini anaweza asifanye. Hujaisikia namna hiyo? Ni sio shetani amesema, ila ni neno la kiimani la kuvunja imani ulilimeza kule ndani. Ulimeza neno la imani na ulimeza la kuvunja imani kule ndani na hukulitoa. Biblia inasemaje? Linda moyo kuliko yote uyalindayo. Mithali 4:23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Unaweza usielewe kwa haraka. Kuna mahali unaweza ukajikuta unapata changamoto, unatamani kusonga mbele, lakini ndani yako kuna maneno yanainuka. Kuna namna imani yenyewe inavunjika kule ndani. Kuna namna unafika mahali unajikuta umechoka, unafika mahali unahisi kama haitatokea, na unajiuliza, mbona nilikuwa naamini yanatokea, kwa nini limeinuka hili? Na unapoamini haiwezi kutokea, Mungu hawezi kufanya. Akishaona kule ndani kunasema inaweza Mungu asifanye, maana Mungu hawezi kufanya nacho.
Nisome kile kitabu cha Warumi sura ya kwanza ule mstari wa 16 na wa 17. Nafikiri naotaka ni wa 17. Umewahi shughulikiaje hayo maneno yaliyoingia ndani yako kwa mfumo huu?
Warumi ngapi?
Moja, mstari wa 16 na 17. Nasema nini?
16 17. Kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Angalia mstari wa 17. Kwa hiyo haki ya Mungu inadhihirika, inathibitika kwa imani. Kwa mwenye haki asipoishi kwa imani, haki ya Mungu inaondoka ndani yake. Sasa wewe ulipomeza maneno ya imani, unajenga maneno ya imani, ghafla ukameza na mengine. Ndio maana sio kila hadithi ya kiimani unatakiwa ibebe wewe. Angalia sana, unaposafiri, unatoka Mbeya unaenda Dar es Salaam, unafika mahali unasema, unamwambia kila unachokiona jana wanakiuza unakibeba. Angalia vizuri sana, angalia vizuri sana. Unaweza ukafika kule, kuna baadhi ya sehemu zingine unaweza ukafika kule ukakuta wamekuwekea vingine, eh? Wanaweza kuambia viazi viko debe moja, kumbe hata nusu ndoo havifiki. Wanajua upangaji wao, wanajua, anakukuwekea huko, amenipa viazi, niwekee kabisa huko. Tunajaribu kusema, nasema pamoja ni wokovu, watu wanaohubiri neno la Mungu, unasikia mengi ya Mungu. Jifunze kuwa na chekecheo, jiulize unataka nini. Sio kila kitu unachokitaka. Watu wengi wanabeba kila shuhuda, anaona kila kitu cha kubeba, akiona kila kitu cha kubeba, anapobeba anatembea, anasahau kwamba kuna vitu vingine havimuhusu na sio vya kwake. Sasa fikiria, unakuta wewe, ngoja nijibu namna utanielewa tu. Unafika wewe umekutana na mambo hayo, ghafla moyoni unasema hapana, ili Mungu anaweza sitende. Limetoka wapi? Maanake ulilimeza, hukutapika, haukuchuja, ulibeba vyote. Linaanza kukutafuna na unajikuta kila siku Mungu ajibu. Unapofika umepambana we, panakaribia kutoka majibu, ghafla kule nani anasema fulani alisema ukichelewa kwa muda fulani haiwezekani. Imevunjika. Unaanza tena upya. Haleluya. Haleluya. Unanielewa? Kwa unajikuta unafika darasa la 7 unarudi la kwanza. Kwa nini? Kwa sababu kwenye imani ni rahisi sana. Unaweza ukaamini miaka 50, lakini ukifika mwaka wa 49 ghafla kila kitu kimeshindikana. Ndio Biblia inavyosema. Ngoja nitakusomea. Ezekieli 18 ule mstari wa 23. Ezekieli 18:23. Anasema hivi, je, mimi nafurahia kufa kwake mtu mwovu, asema Bwana Mungu? Si afadhali kwamba agairi na kuiacha njia yake akaishi? Mstari wa 21. Basi mwenye haki atapogairi na kuiacha haki yake na kutenda uovu na kufanya machukizo yote kama yale afanyayo mtu mwovu, je, ataishi? Katika matendo yake yote ya haki aliyoyatenda halitakumbukwa hata mojawapo. Katika kosa lile alilolikosa na katika dhambi ile aliyoitenda atakufa. Ukiendelea kusoma hadi 24, anasema mwenye haki amefanya haki nyingi, unaelewa eh? Akaamua siku moja kubadilisha kufanya kosa moja kwa sababu ana haki nyingi. Ile kosa lake moja linaondoa haki zake zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yanapoingia ya kiimani yanayovunja imani, yanapoingia ndani yako, yana uwezo wa kuvunja imani hata wewe mwenyewe bila kujua kama imani yako imevunjika. Ila siku utapotaka kuinuka kubeba mzigo ndipo utaelewa. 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 Ukikaa namna hii hakuna tatizo. Unaona sawa tu. Lakini siku utapopita mahali fulani utakumbuka yale maneno ya kuvunja imani, na yatatokea, atagonga imani yako toka ndani yako, sio nje, Anasema pasipo imani haiwezekani. Mwambie Mungu nihurumie, anasema tumesoma kule ndani, anasemaje? Anasema sio huruma, ni imani. Sio huruma, ni imani. Tusome ile Marko 9:14 na kuendelea kwa chini. Sio huruma, ni imani. Anasema yote yawezekana kwake aaminie. Tuliandika tayari hiyo. Sio huruma, ni imani. Sio huruma, ni imani. Wewe unasema Mungu nihurumie, Mungu nitazame mimi, Mungu nione namna ambavyo nilivyo. Mungu, na watu wengi tumefika mahali tunajenga tunasema Mungu anaweza kuhurumia. Umeiangalia watu ngapi wanapitia magumu na wanakufa na Mungu amenyamaza. Sasa unaanza kujiuliza. Siku moja niliuliza swali hapa, huyo Mungu unayemuita alikuwa wapi mpaka huyo mchawi anaingia? Mpaka anapanga mpango, anaingia nyumbani, analoga, anaua au anauma huyo mtu, unaanza kumuita Mungu. Umaijiuliza kwa nini Mungu alinyamaza? Kwa alikuwa anasubiri mpaka tumuite? Umeikana kujiuliza swali. Kama hakuna imani haiwezekani. Mungu hapati njia. Mungu hawezi kufanya kila kitu unachokitaka wewe. Anafanya ndani ya mfumo aliotengeneza. Haleluya. Na imani muhimu kucheki imani ulizo nazo. Ni muhimu kuangalia vizuri maneno unayoyasikia. Ni nani ambaye alifika mahali alipopewa neno la kuvunja moyo na likaingia kwenye moyo wake, akaanza kuomba kulitoa lile neno ndani? Ni nani? Ni nani? Umeambiwa, unajua mimi namtafuta Mungu lakini hamna kitu. Unaelewa? Hilo ni neno ambalo linavunja imani, unaelewa? Okay. Na unakuta linazunguka kwenye akili yako. Tunajenga, linatulia ndani. Unasahau, ila siku itainuka tu. Umeikaa na kuanza kulitoa lile neno. Umeikaa pamoja, unataka kusonga mbele, una kitu cha kuvunja moyo na kitu cha kujenga moyo pamoja. Inakuwaje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba hiki ni kipengele, nitaka kukata, lakini kipengele hiki ni muhimu sana. Mungu ametaka niseme na wewe. Nitaka kukata maana muda ulishaisha. Nitaka kukata, lakini nataka niseme na wewe. Na wewe unatakiwa ukijue vizuri sana katika mlolongo wa somo hili Mungu aliyoachilia. Na amenikatisha nisiendelee na somo aliyonipa. Sielewi kuna nini, wewe utajua. Unapopita unapojua, lakini Mungu anataka kujua namna hii. Anataka uvuke hapo. Uangalie kwa makini sana. Usitumie neno la Mungu kwa namna ya mazingira. Usikae ndani yako kuna maneno ulibeba ya kuvunja moyo, ya kuvunja. Hata kama ulisikia hadithi, ulisikia shuhuda, hakikisha unarudi kuziondoa kwenye imani yako. Jaribu kutengeneza marekebisho mwenyewe kwenye imani ulionayo kabla ya kusonga mbele mbele za Mungu. Na ndio maana unaweza kujikuta na Mungu wa juzi sio wa leo. Una Mungu mdhaifu sio mwenye nguvu. Imani yako itengeneza kwa Mungu mdhaifu. Mungu anakuja mwenye nguvu, na shangaa ndani yako kuna ngoma. Mungu hawezi kuwa namna hii. Mimi nimeona watu wengi sana unapozungumza naye habari ya uwezo wa Mungu na unafanya vinatokea vitu vya ajabu, anasema ni mshirikina. Wengi wamekuja. Alikuja kijana mmoja ambaye alienda hospitalini, amezunguka mkono wake ulikuwa umeachana kabisa, kila kuunganisha kinachomoka kinashuka chini, kimkono kinashuka chini, mfupa ulitengana. Nimeomba mkono, baada ya kurudi ulipanda mkono ukarudi na akaanza kushika. Alipoanza kushika sikumuona tena. Alikuja hangaika mwingine kwa waganga wa kienyeji, amekuja na tumbo limejaa muda mrefu, linaisha. Lilipoisha amepona, alipotoka hakurudi tena. Akasema haiwezekani Mungu akaponya kwa haraka namna hii, huyu ana nguvu za giza. Unajaribu kusema mimi nakutana nao vingi tu. Ile Mungu kufanya haraka, kama ndani yako hakuna imani hiyo, kutasababisha huyo Mungu aonekane sio Mungu. Mungu anafanya taratibu. Angalia kule ndani ulijijengea, angalia misingi ulionao ndani, angalia mitazamo ulionao ndani, angalia vile ulivyovipokea vya kiimani ulivyovibeba. Angalia. Watakwambia Mungu hana wakati, hana wakati, lakini neno la Mungu linasemaje? Wakati uliokubalika nilikusikia, nilikujibu. Isaya 49 mstari wa 8. Wakati ulio nini? Uliokubalika. Wakati ukiwa kwenye teso, kwenye maumivu, Mungu anasema ndipo atashuka kukujibu. Atakujibu kwa sababu una haja wakati huo ya kweli. Haleluya. Hataki haja ya uongo, lakini uko kwenye haja ya kweli na Mungu ashuki. Kwa nini? Kuna kitu kipo. Kuna mahali umejenga imani ndani yako. Nenda karudi kairekebishe. Haleluya. Haleluya. Kwa kuna majibu unaweza kuwa unazuia mwenyewe, sio Mungu. Kuna majibu unaweza kuwa unazuia mwenyewe, sio shetani. Kuna majibu unaweza kuzuia mwenyewe na sio watu, na sio mtumishi, ila ni wewe, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Sio swala watu wengine wanasema nini.
Ni swala wewe unataka nini? Jifunze kujua unachokitaka kabla ya kutaka. Jifunze kujua haki yako ni ipi kabla ya kudai haki. Maana unaweza ukadai haki ya mtu mwingine. Unaweza ukadai haki ya mtu mwingine. Nitaka kumalizia namna hii. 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 Fikiria unayo imani ya namna hii. Vita yako unaijua. Haleluya. Vita yako unaijua. Vita yako unaijua. Angalia maneno uliyojenga ya imani ndani yako. Neno ulilonalo ndani la kiimani. Na angalia vita ulionayo. Kabla ya kusema Mungu, imani yako umejengea msingi gani? Kuna imani zinafika mahali zinavunjika kwa sababu ya haya. Kuna mahali unashindwa kuvuka kwa sababu ya vita ulionayo ni kubwa sana. Lakini tatizo, imani uliyoijenga kwa Mungu anapotaka kuachilia kitu kikubwa, matokeo makubwa, hawezi kubeba. Hawezi kubeba. Mwingine hajanielewa. Okay, wangapi wenye matatizo ya kifamilia? Yaani kwenye familia kuna mambo ya kimiungu na kadhalika. Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Okay, shusha. Nitakuuliza swali. Unatamani Mungu afanye kitu kwa ajili ya familia? Sawa. Swali la mwisho. Kama Mungu atashuka kwenye familia kufanya jambo kubwa kuwageuza wote, maanake Mungu akiwageuza atawaelekezea kwako. Sawa? Nitakuuliza swali lingine. Unafikiri wewe unaweza kuwa mshauri wao kwenye familia yako? Unafikiri wewe unaweza ukawa unaweza kutenga muda kwa ajili ya familia ili uweze kuwafundisha neno la Mungu? Kwa sababu ndio kwa uwezo wa Mungu, lakini kuna kitu kingine nafahamu, maneno yanapokuja makali yanagonga moyo wako, sio wa Mungu. Yaani ufahamu kabisa, watapokasirika, watapofanya nini, wanainuka juu yako. Ni mwanadamu, unaelewa? Watapopiga na maneno makali, utajishusha na kusema Mungu, hawa watu uliwakomboa, songa nao mbele. Kama ni barabara ya Mungu ya kuitoa familia, basi ni wewe. Okay, wewe barabara ya Mungu hauna uwezo wa kubeba, wewe ndio daraja, hauna uwezo wa kubeba familia. Mungu tenda kwenye familia, hauna imani ya kuweza kuwavumilia na kubeba watu wote. Wewe mwenyewe kujiombea unachoka. Fikiria familia nzima inakuletea matatizo, kwa wanakuletea mmoja baada ya mwingine. Naenda kazini, nisaidie kuomba. Unajua na shida, nisaidie kuomba. Unajua kazi yangu nasumbua, nisaidie kuomba. Unajua Mungu sijamuelewa leo, nisaidie kuomba. Unajua mke wangu leo sijamuelewa leo, utafikiri yuko sawa sawa hivi, nisaidie kuomba. Yanakuja namna hii, namna hii. Niambie, bado utasema Mungu ikomboe familia. Haleluya. Umenielewa jaribu kusema? Swala sio matokeo makubwa, ni swala imani ya kubeba matokeo makubwa. Swala sio majibu makubwa, ni swala imani itaweza kubeba majibu. Unazaliwa kama Yesu, alafu kuna watoto wa kiume wanachinjwa. Unazaliwa kama Yesu, namna hiyo ni wa kike, alafu ghafla kuna wanachinjwa wa kike. Kuna vita imeinuka kifamilia kuondoa wa kike au wa kiume. Simama. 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 Simama.